Mimi na mahusiano mengine. Kwa hiyo na ndio maana nimeamua kumove on na maisha yangu. Ndio hilo tu nitaka nikwambie. Halafu hizo simu zako zinanikera sana zinazoita mara kwa mara. Kwa hiyo naomba ungepunguza usumbufu. Ni hilo tu kakaangu. Bye.
Wewe Lina we. Lina.
Shawishi tamaa vimemponza Lina, hakujua moyo kichaka, ona saya nampata.
Ndiyo bosi, kazi imeisha. Ndiyo bosi, na hakika sasa hivi picha nakutumia. Sawa bosi, sawa bosi.
Baby, oh, sweetheart jamani. Wow.
Wow, nimekumiss jamani. Za nyumbani.
Hey, salama.
Eh?
Zapa.
Nimenoga mwenyewe.
Hamna.
Nakuona. Hata kunimisi siku zote hizi.
Hey, nilikumisi na wewe ndio maana nimekuja jamani, upo mwenyewe tu.
Nitakaa na nani tena, lazima niwe mwenyewe tu.
Nakuona babangu.
Mama anasemaje?
Mama yupo salama, lakini sasa alichoniitia sicho. Yaani nyumbani huko hakuna jema hata kidogo. Tu nimefika, nimepokelewa, oh, marafiki zako walikuja hapa, wakaanza kusema oh, sijui Lina ufiki chuo unashinda kwa mwanaume. Sijui ni akina nani wamepeka umbea kusema mimi siku hizi siendi chuo, nashinda kwa mwanaume.
Kwa hiyo mama kajua.
Yaani mama akajua nakwambia. Yaani ndio hicho nyumbani kilikuwa kikao. Na alivyonisema amenifokea, alikaisha kikao nyumbani, huwezi amini wewe. Ana chela wala nini, lakini amesema nikija huko atanitumia. Sasa ndo sijajua atanitumia lini na wakati nimemuuzi.
Yaani unajua Lina, nilikutegemea sana kwenye hii issue, na mbaya zaidi, yani niko nje ya muda. Unajua ulinipa uhakika sana, mimi sikuwa na alternative yoyote.
Ji, unacho kunipokea hata vizuri jamani, unaanza tu wewe. Nina kitu gani?
Nilikutegemea sana Lina, lakini ni sawa, hamna shida. Basi haya.
Okay, basi ngoja nikaweke nguo zangu. Utajua. Haya, nipo huko.
Mama, shikamoo.
Mwanangu, mbona unawaza sana? Kutoka naingia nimefika hapo unawaza tu. Nini mwanangu?
Yaani mama, kikweli sasa hivi siko sawa kabisa. Mama, unakumbuka nilikwambia nikimaliza chuo nina mpango wa kuoa.
Uliniambia
Lakini yule mwanamke ambaye nilikwambia nitakuja kumtambulisha sasa hivi amebadilika sana. Mama, na yote tisa, yule mwanamke mimi nampenda sana, moyo wangu naumia.
amebadilika mwanangu. Mimi nachotaka kukuambia mwanangu, angalia masomo yako. Yaani focus kwenye masomo yako. Angalia wewe mitihani yako utafanyeje, masomo yako yatakuweje. Usifocus kwenye wasichana mwanangu, atakuponza, utaharibu masomo yako, yeye atarudi kwa matajiri. Kwa hiyo wewe utakuwa kama umefanya miaka mingapi chuo bure. Hawezi kusaidia chochote. Kenge hata akikesha kwenye maji hawezi kubadilisha kuwa mamba hata siku moja. Hivyo ni sawa na watoto wa kike. Yaani hata ungempenda vipi, kama avutiwe na wewe, hawezi kubadilika kuwa wako. Unanielewa? Yaani usiwaze sana. Yaani atakuja tu mwenyewe. Wanawake mbona wanarudi wenyewe? Kuna vitu tu vimemchanganya huyu binti, atarudi tena. Usiwaze sana mwanangu. We, yani jaribu kufuatilia masomo yako basi. Ukianza kufuatilia habari za wanawake utafeli na masomo.
Karibu mwanangu.
Salama mama, shikamoo.
Marhaba, habari za huko nyumbani?
Salama, Mungu mwema, tujambo kabisa kama unavyotuona.
Habari za chuo?
Nzuri, tunapambana. Tunapambana. Japo mambo ni magumu lakini hivyo hivyo.
Nyumbani mdogo wangu hajambo.
Mama kiukweli ni mzima wa afya. Nilimwacha anachambua chambua pale Sumala Gate kutoka kuvuna shamba naye. Si unajua nyie kama mlivyo ni wazee wa pilika pilika.
Ndiyo.
Kwa nimemwacha anachambua chambua maharage.
Nashukuru kama wazima.
Ndio.
Nimekuita mwanangu.
Ndio mama. Ndio.
Taarifa ambazo nimezipata za mdogo wako huko chuoni sio nzuri sana. Ndio maana nimeona nikuite tusaidiane, unisaidie mtoto wangu.
Kuna shida?
Kuna shida sana. Mdogo wako nasikia chuoni hafiki. Mara anakaa siku kwenye geto la mtu. Kwa hiyo mwanangu nimekuita hapa ili umwangalie dada yako. Maana vituko wanavyovifanya chuoni marafiki zake walikuja kuniambia hapa. Kwa hiyo nilimuita lakini ila sasa alikwepa kwepa. Sasa kwa sababu wewe upo chuoni kule, naomba umfuatilie huyo mdogo wako.
Okay, sawa mama, haina shida kwa sababu yule ni mdogo wangu. Nitafuatilia kwa kina kwa sababu namfahamu na kile chuo ni mgeni, mimi ni mwenyeji. Kwa najua mazingira yote, vijana wote pale nawajua. Kama ndio hipo hivi, basi mimi nitasimama nalo hichi kidete.
Nashukuru baba.
Nitakuwa nalo sambamba. Nilikuwa sijui. Na kama mngeniambia mapema, ili ningelivelea kibubu mimi peke yangu. Na mbona mmeanza kubadilika wakati bado mdogo? Lakini mama, sawa. Hakuna shida, tutajua. Niachieni mimi. Basi nikuondoe shaka, mimi nitapambania, niachieni mimi.
Nashukuru mwanangu.
Sawa basi isiwe shida. Asante kwa taarifa, pia nimefurahi kwa sababu lakini basi mama.
Sawa.
Basi mama, mimi niendelee mishimishi.
Haya, asante.
Haina shida basi wasalimie wengine kama ambao sijawakuta.
Odi. Odi. Odi.
Aha, wewe mkuu.
Safi.
Ni aje mzee?
Yes, mzee.
Ni fudu. Shwari lakini.
Nyama.
Naona upo mwanangu.
Nipo ndugu yangu.
Karibu nyumbani mwanangu.
Hata sikai mwanangu, nimepita mara moja tu nikusalimie. Da, hivi si unamjua shemeji yako Lina mwanangu?
Nampata.
Mwanangu najua yule mwanamke amebadilika sana.
Mbadilika kivipi yani?
Yaani huwezi amini mwanangu, yule binti nimekutana naye mara mwisho juzi. Da, ameniambia vitu vya ajabu sana. Alafu kizingatia mimi nimewekeza muda mwingi sana kwake. Nimewekeza vitu vingi kwake, nimewekeza muda wangu, lakini ameniambia eti amepata mshikaji mwingine, nimeshindwa kuamini.
Oya Muni. Yaani yule mwanamke mimi kwangu hawezi kuruka. Mimi nitakaa naye chini tamalizana. Sio kama unanielewa? Yaani mimi kwangu abwati mwanangu. Hawezi kuruka. Wewe tuliza tu moyo wako mwanangu. Mambo yataenda sawa. Sawa?
Kweli kaka?
Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Yaani mambo yatakaa biado, usiwaze wala nini. Yule hawezi kuruka kwangu sababu tunaheshimiana sana hapo. Sawa?
Kweli kaka?
Hivyo. Mimi yenyewe hapa, wewe nipe tu wiki kama moja hivi. Sio kama unanielewa? Mimi nitakaa naye chini tutamalizana na isitoshe tunaweza tukaja hata wote. Sio kama unanielewa?
Ah, basi mwanangu mimi nashukuru sana. Yaani kilikuwa kimenileta tu hicho mwanangu.
Usiwaze mshikaji wangu.
Basi mimi niende nyumbani.
Poa damu yangu, hamna noma.
Tutaonana hata baadaye.
Kizazi.
Fresh.
Lina. Lina. Kwa kuita rafiki yangu uitiki.
Ah.
Vipi?
Safi mzima.
Yaani nilikuwa nakukimbilia ni wewe. Kwa sababu na jambo la msingi sana la kuongea na wewe.
Sikusikia shemeji yangu, maana ningesikia mapema ningesimama kusikiliza. Ni jambo gani hilo? Hebu niambie.
Ase bora nimekuona kwanza. Jamaa mimi alinifuata nyumbani pale. Jamaa amefika pale nyumbani anabwata kinoma, yani analia yani. Yaani mpaka mwenyewe nimemuonea huruma yani. Sijui kuna tatizo gani yani. Maana anafika tu pale anasema sijui unamzingua, sijui akupiga simu pokei. Yaani na mbaya zaidi mchizi anasema una mshikaji sio mwingine yani. Lakini mimi sijaamini kwenye akili yangu kwamba Lina unaweza kuwa na mpenzi mwingine.
Yaani kumbe ulikuwa unaniitia hilo jambo. Najua hivyo vyote unavyovisema ni kwa sababu haujui nini kilikuwa kinaendelea. Rafiki yako hana ficha juu ya maisha yetu mimi na yeye. Na hajai kuzungumzia chochote zaidi nikimwomba tu vihela hela hivi. Hivi unafikiri hela zitanifikisha wapi kama mtu ana ficha nzuri juu ya maisha yako? Alafu ningejua ni jambo hili uliloniitia hapa mpaka unaanza kuniambia hayo mambo, hata nisingesimama kusikiliza. Hayo ni mambo ya kimahusiano ndugu yangu. Hayo mambo sio ya kuingilia kabisa. Unaweza ukaingilia ukajikuta mwisho unaibika wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu kuambia kuwa tuwe tumekosana, tujakosana mambo yetu. By then nina haraka kaka, tutaonana. Bye.
Welina. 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 Unachofanya kwa mshikaji wangu sio sahihi. Mimi nakwambia hii haitaishia hapa Lina. Mshikaji wangu huwezi kumuumiza mshikaji wangu staili hiyo Lina. Mimi mshikaji wangu anakupenda, anakuja kwangu analia. Ni namna gani anakupenda? Afu unamchukulia tu hizi yani. Mimi nakwambia hili swala mimi siwezi kulifumbia macho. Usinione boya. Usije ukanichukulia poa kabisa, usinichukulie hizi mimi nakwambia. Mimi nakwambia haki ya Mungu tena mimi siwezi kukuacha Lina. Kuniumizia mshikaji wangu staili hiyo. Hamna noma. Na Mungu shahidi Lina. Cha kwanza naanza na wewe boya wako. Nitakachomfanyia hata amini katika maisha yake. Hamwezi tu nichukulia mshikaji wangu kirahisi rahisi namna hiyo. Mnafanya mshikaji wangu anayumba yumba tu haeleweki. Mshikaji wangu alikuwa anapendeza. Saizi amwangalie mshikaji wangu mmemkondesha kinoma ni. Halo. Kitu nitakachowafanyia na mchizi wako huyo, si basha yako, si nani yako huyo. Nitakuja niwavuruge, nitakuja ni I say, oya. Tupo hapa.
Shem, ina maana unioni kweli?
Kichwa kina mambo mengi sana bwana.
Mnapunguza mawazo. Tuko barabarani hapa. Mambo vipi lakini?
Salama vipi?
Safi.
Freshi.
Fresh, unaelekea wapi na
Nenda nyumbani kidogo.
Naweza nikakusindikiza?
Kunisindikiza?
Nataka nikusindikize.
Hamna, mimi niko nafika mwenyewe usijali.
Shem. Mimi kuna kitu nataka nikwambie Shem bana.
Kitu gani hicho?
Shem, kwa kweli mimi mwenzako nakupenda na sio siri toka muda tu Shem.
Uko serious kweli wewe? Wewe Selina alinitambulisha kwamba wewe ni rafiki yako kipenzi. Sasa inakuwaje leo unaniambia mambo kama haya?
Bana, achana na Lina hapa, kwani Lina yupo kwanza hatajua chochote bana. Mimi nakupenda.
Ah, hawezi kuwa serious bwana. Sikia, na siku nyingine ukikutana na mimi usitaki kuniambia mambo kama ya kijinga, sawa? Tuheshimiane kama mimi ni shemeji yako na wewe ni shemeji yangu. Usije ukaniambia ujinga kama huo. Alafu sikia nikwambie, mimi Lina nampenda na nampenda sana. Na ukiendelea na huu ujinga, utakuja kuniona mimi mtu mbaya. Shauri yako.
Shem!
Dada mambo.
Nini na wewe?
Mimi nimejikuta tu nimekupenda.
Niache huko.
Kwanza nilikuwa nakutania tu. Wewe nenda unakoenda.